Na mambo ambayo mimi niliyahimiza ilikuwa tuko kwenye programu ya kuunda vikundi ili waweze kupata mikopo. Na nikwambie tu kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi viliundwa, na baada ya kuunda vikundi kuna baadhi walishapata. Kwa sababu hapa tuko kata tatu. Kuna hapa tuko Liwiti, Tabata pamoja na Kimanga. Lakini kata zingine Segerea na kata zingine pia huwa tunakutana nao, na wengine baadhi walishapata. Mfano kama Segerea, wakati tumeunda vikundi wakati ule kwenye mchakato walishawahi kupata bajaji, wenyewe walikuwa wanahitaji bajaji, na mimi nilikuwa ninashauri sana watakapopata hizo pesa zao sio tu kwa ajili ya bodaboda, ni kwa ajili ya mambo mengine, na baadhi ya watu wengine walishapata. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa kuna changamoto. Changamoto hiyo ipo kwangu pamoja nafikiri na viongozi, baada ya kusimamisha mikopo ya 10%, kwa sababu hawa watu wote unaowaona hapa walishaunda vikundi na watu wote hapa walikuwa wanasubiri mikopo, lakini baada ya kusimamishwa mikopo ya 10% kumekuwa na changamoto sana. Kwanza wengine wanajua haitarudi, lakini pia na kuna wengine ambao tayari walikuwa wamekaa muda mrefu wakisubiri hiyo mikopo. Wamekaa muda mrefu wakisubiri hiyo mikopo na walikuwa tayari wako kwenye foleni ya kupata. Mfano kuna kikundi gani kile ambavyo vilikuwa viko kwenye process sasa ndio ya kuwekewa hela, vilikuwa vikundi vingapi? Wako hapa? Hebu hivyo vikundi vinne viinuke. Hamna nani? Wako wapi? Tukasema kwamba watu wawe wanakuja wale wale. Mwenyekiti, watu ndo hawa hawa au ni tofauti? Isije nikawa naanza kuongea vitu ambavyo hawavijui, hawajawahi kuvisikia. Jamani, ndio nyie? Mbona huko nani hawaitikii? Ndio nyinyi tuliokuwa tunafanya mikutano? Okay. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya mikutano minne, kama sio minne mitano, na hawa ndio viongozi ambao wa vikundi ambavyo vilikuwa vinatarajia kupata pesa, lakini tangu mwaka juzi ambavyo walikuwa wanatarajia kupata pesa mpaka sasa hivi hizo pesa hazijaingia, hiyo 10%. Na kumekuwa kuna changamoto kubwa kama nilivyokuambia kwamba kuna wengine wamekata tamaa, lakini wengine wameona ilikuwa ni uongo, lakini pia kuna wengine ambao walipata. Changamoto ambayo tuliokuwa nayo nyingine ni kwa wale waliopata, watu wanaotoka Kimanga, wengine wanatoka Segerea, wengine wanatoka wapi? Kipawa, hawajawahi kurudisha hizo pesa mheshimiwa, hawajawahi kurudisha wala hawapatikani walipo. Hiyo hilo nayo ni changamoto. Kwa hiyo sisi tuna changamoto hiyo kwamba mikopo wale watu ambao tulikuwa tumewaahidi kwamba wapate hawajapata mpaka sasa hivi, lakini changamoto nyingine ni kwa wale ambao walipata mpaka sasa hivi hawajawahi kurudisha pesa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina maneno mengi ya kuongea kwa sababu mkutano huu ni kwa ajili ya jambo hilo tu. Tumekuita ili uweze kusikiliza matatizo ya hawa wenzetu maafisa usafirishaji, lakini pia kupitia kwa viongozi wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Meya kakaangu aje.
Lakini ndugu zangu, vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru Mheshimiwa mbunge dadangu BONNAH Kamoli. Nazungumza haya sitaki kashawekwa kwenye sanduku alafu meya akatoe neno ndio nimsifie. Mheshimiwa mbunge, nakusifia wakati uko hai. Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo unazozifanya katika jimbo letu la Segerea. Tulifanya vikao vingi hapa Liwiti, na moja leo nafarajika, umekuwa sio mtu wa ahadi, ni mtu ambaye ni wa vitendo. Wakati tunakuja namwambia Mheshimiwa DC, umeona watoto wako ghorofa ya 4 pale wanasoma Liwiti, kitu ambacho kilikuwa ni ndoto, na ingelikuwa pale hakuna shule alafu umeniita hapa, nikuhakikishie tu Mheshimiwa Bonnah nisingekuja.
Kwa sababu ningejua siasa zako ni za uongo, lakini imeonekana kabisa ni siasa za vitendo. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri na akupe umri mrefu. Tuje kwa ndugu zangu bodaboda. Hapa limeguswa jambo ambalo mimi mwenyewe limenigusa, ni swala la 10% ambalo kiongozi umelizungumza. Tatizo la Ilala sio fedha. Tatizo la Ilala ambalo sisi tunalo ni namna gani vile vikundi tunavianzisha. Je, zile fedha zinarudi au ndio pale tunapokwenda kwa mganga hakirudi? Hilo ndo tatizo. Jiji letu la Dar es Salaam hadi hivi sasa tushatoa zaidi ya bilioni 27, fedha ambazo nyingi hazikurudi. Ikamlazimu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema kwamba sitisheni utoaji wa mikopo, tuangalie utaratibu bora ambao utamwezesha mtu kuweza kuzirudisha fedha hizo. Niwapeni tu taarifa, kilichobaki sasa hivi ni kutangazwa. Na Mheshimiwa DC, mimi nitapokea maelekezo ambayo leo utakayotoa kutokana na maombi ya Mheshimiwa mbunge. Hadi hivi sasa kwenye akaunti ya mkopo tuna takribani bilioni 6.4. Ina maana ni fedha ambazo zinasubiria rais atangaze tuwape mikopo hiyo, aidha kwa utaratibu wa zamani au utaratibu wa kibenki. Na kwa hali hii niliyoiona, na kwa vile Mheshimiwa BONNAH ni kipenzi chetu, Mheshimiwa DC, kipaumbele tutampa sana dadangu BONNAH kwa bodaboda wako. Wale ambao wana vikundi. Kwa Mheshimiwa mbunge atakapotuletea tutaidhinisha mikopo hiyo, mtaweza kuipata. Ombi langu kwenu, tuwe waadilifu. Isiwe sasa mnachukua mikopo ile ndio mnaenda kwa wake. Tuliyaona hayo, kuna watu walinunua simu janja za milioni 3 zile, lakini wapo wengine ambao kikundi kilikuwa labda na watu 10, mkachekechana wakabakia watu 4, na 4 wakachekechana wakabakia wawili. Waliobakia wawili nao kwa ushahidi ambao tunao, mtu akasema pesa zangu, pesa za kwako, pesa za kwangu, za kwako. Mwisho wa siku kabakia mtu huyu mmoja na akasafiri na huo mzigo yuko zake Ifakara. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwenu, tusiingie huko. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, karibu sana. Mwenyezi Mungu
Muhimbili, asilimia kubwa ya ajali ni bodaboda. Mashahidi nyinyi ni ndugu zangu Washibobo, katika muda wenu wa kufanya kazi kwa wiki iliyopita, ni ajali ngapi za bodaboda na ni ajali ngapi za magari? Kwenye macho yako umeona ajali nyingi ambazo umeziona kwa macho ni bodaboda. Sasa kama macho yako umeona wa Kigamboni, Wasegerea huku, Waliwiti, wa Ubungo, manake moja ya changamoto kwetu ni masuala ya uendeshaji salama, umekuwa shida. Lakini jingine, wako wenzenu ambao wanaendesha hawafuati chama. Nikushukuru mwenyekiti wa Shibobo na timu yako, nashukuru kazi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, usichoke. Na mimi kama mkuu wa wilaya nitaendelea kusaidia. Msichoke. Mkiwa ndani ya umoja wenu ndipo mnaweza kupata nafasi ya kuwasaidia wenzako. Akiwa mmoja mmoja wenu hamwezi kumpata mkuu wa wilaya, hamwezi kumpata mbunge, hamwezi kumpata mkuu wa mkoa. Lakini ndani ya umoja wenu ukimtaka DC atakuja, ukitaka mbunge atakuja. Maana yake jambo jingine kwetu sisi kama ni sehemu ya sheria na taratibu, ni vizuri mkawa na umoja wenu. Lakini sisi kama serikali kwa kupitia hii timu tutahakikisha tunaenda kuwasaidia kwenye maeneo ya mafunzo. Amesema hapa afisa biashara ambaye ndiye msimamizi. Ndugu zangu, mnakumbuka niliwahi kuwa katibu tawala hapa. Wale wanaokumbuka tulishawahi kuja kuendesha semina ya bodaboda. Wengine tulifanya semina Buguruni na CRDB. Waliokuwepo zamani CMPD sijui nini, mnakumbuka eh? Tulishafanya semina. Tafuta watu wa CRDB, tukaenda pale tukafanya semina. Tukaenda Buguruni tukafanya semina, tukapeana na leseni.
Maanake na historia. Mnakumbuka wakati huo kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa mwisho Tazara. Uongo kweli? Ilikuwa mwisho Tazara. Na wakati huo polisi walikuwa wanakaa na fimbo. Ukipita pale Tazara una fimbo. Uongo? Wako wenzenu walikuwa wanavaa mbao. Yaani akivaa mheshimiwa jacket kama hivi huko anaweka mbao. Alikuwa anavaa helmet sio kwa sababu anapenda, ili fimbo ikipigwa akifanya hivi inapigwa kwenye mbao. Traffic anahisi amemchapa, kumbe amechapa ile mbao. Pa! Sasa nimempata, kumbe amekimbia. Tulikuwepo huko. Tulipotoka huko tukaenda mwisho Kamata pale VETA pale, ndio tukaishia VETA. Ikaja hatua mpaka VETA. Sasa watu walikuwa wakipita VETA wanaingia kule, wanapita Uswahilini, wanatumia maliasili, wanatokea huku mjini. Tulitoka huko. Jamani, msiache mbasi chao kwa msala. Tumetoka mbali. Tukaenda tukapambana kuomba, kuomba, kuomba. Tukafika pale Kawawa Road. Mwisho.